Kama ilikupita hii taarifa ya Maua Sama kupigwa na mume wake, nimeona ni kusogezea hapa 7 Update ili uweze kufahamu zaidi kile ambacho kilitokea. Of course Mwijaku ndiye ambaye aliwajulisha Watanzania na mashabiki wa Maua Sama juu ya taarifa za kupigwa na mume wake. Sasa kuna watu ambao wamehoji juu ya hili na wanadai kwamba sio kweli. Inakuwaje sasa taarifa za ndani zinatoka kuja kwa mtu kama Mwijaku? Mwijaku, acha kuzusha maneno yasiyokuhusu, kuingilia ndoa za watu. Kuna siku ya kwako watu wataibeba mabegani, alafu utakosa kukusaidia. Kuna mmoja kaandika kwamba hivi Mwijaku, kwa nini upende kuzungumzia maisha ya watu? Kama Maua Sama yupo kwenye ndoa na mume wake, basi mume wake ana haki ya chochote kile juu yake, isipokuwa tu akimtoa uhai sisi tutamalizana naye. Na kuna mtu akaandika kwamba hivi inakuwaje Maua Sama apigwe mumewe kweli au eh? Tuko sawa hapo, tunaelewana? Mumewe kweli au? Sasa kwenye au hapo tusaidiane. Je, ni mchepuko au ni nani yake? Mmoja kaandika kwamba huwezi kupigwa tu kama hujaingia kwenye mfumo wa mtu. Kwa ina maana Maua Sama kuna namna ambapo atakuwa amemkera mume wake mpaka kuelekea kupigwa. Sijui kama amepigwa. Maua Sama pia atatujibu kwenye hili. Na kuna huyu anaitwa Riyama Ali, huyu ni mwigizaji. Yeye amehoji kwamba hivi kuna sheria gani ambayo inaweza ikachukuliwa kama mume anampiga mke wake nyumbani na hapo alikuwa ndani ya nyumba na wao ndo wanajua shida zao? Kuna sheria ambayo inaweza ikafuatwa? Mwingine akahoji hivi wewe muda ambao unafuatilia maisha ya watu, sasa hili ni dongo kwa Mwijaku, usiku mkeo anakuwa wapi? Au na wewe matukio yako na mke wako sisi tuanze kuyaingilia kwa sababu tunayapata. Mwingine akauliza kwamba hii dunia bana, mume wa Maua Sama unamjua vizuri wewe tu, lakini Watanzania wote hawamjui. Sasa si bora useme mume wenu tujue moja? Jamani jamani jamani, mtakuja kumuua Mwijaku, mambo mengine mnawaachia tu. Sasa hivi mnaanza kusema oh, mume wa Maua Sama anamjua yeye peke yake. Je, tusubiri Maua Sama tuweke wazi kwamba huyu ndo mume wake au itakuwaje? Lakini kuna mtu akakumbusha kwamba hivi wewe unajua akakosea nini mpaka akapigwa? Shida mnaona wanawake kama keki na nyie mnajiona wanaharakati. Kwanza ndio chanzo cha kuvunja ndoa za watu kwa kuwajaza ujinga wanawake wanaona wapo sawa na wanaume zao, wakati mna kitu ambacho hakitokuja kutokea kamwe kwa mwanamke. Na ukitaka kujua kwamba Maua Sama na mpenzi wake wana siri nyingi, unaweza kuona namna ambavyo ameamua kumficha kwa kipindi chote hiki. Sasa wewe Mwijaku unamjua mume wake vizuri na unaendelea kutoa taarifa zao nje, una maana gani? Yatakushinda. Lo, so mchezo. Mimi binafsi nimeumizwa sana na hii taarifa, lakini tunasubiri kuona kama Maua Sama ataweza kulitolea neno hili, na watu wanasubiri taarifa ya Maua Sama exactly, kwa sababu kupigwa kwa Maua Sama ni kupigwa kwa mashabiki wake wote. Sasa mume wake atayaweza maneno haya? Na nasikia mume wake sio mtu wa mitandao kabisa, na kama sio mtu wa mitandao basi huenda likamkuta jitu. DC wa Instagram Mwijaku, jiandae kisaikolojia kwa sababu hii kesi inaweza ikakugeukia wewe. Ni kama mashabiki wa Maua Sama wana hasira na wewe, kwa nini uingilie mahusiano yasiyo kuhusu? Hii ni 7 Update, mimi naitwa Chance, asante kwa muda wako, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako juu ya hili. Mimi binafsi sipendezwi na hizi tabia za wanawake kupigwa, na kama tabia hizi pia zipo tunahitaji kuzikemea kwa ukubwa sana. Asante kwa muda wako, bye bye.